Sasa kwa upande wa mwenyekiti wa mabondia JAPHET Kaseba, naye ana nafasi yake kama ambavyo tumesema kwamba hilo tukio linahusisha sehemu mbili, kwa maana ya mapromota na mabondia. Nini ambacho kitokea, angalau kwa ufupi tu anaweza akatuambia na jinsi ambavyo wana msimamo wao kama chama.
Habari za mchana waandishi habari, habari za mchana wadau wote. Kwanza nipenda sana niombe radhi kwa watu wote kwa hili jambo ambalo limejitokeza, kwa sababu mchezo wa boxing siku za nyuma ulikuwa upewe kipaumbele, lakini sasa hivi unapewa kipaumbele kikubwa sana. Serikali ina support kama hivi ambavyo umeona kuna vyama na vitu vingine vingi. Kwa hiyo inapotokea uharibifu au tatizo la aina lolote, linajaribu kuturudisha nyuma na kutuharibia sana mchezo wetu, na pia kujaribu kutaka kutuharibia pia kamishini yetu na pia kuviharibia vyama vyetu shiriki. Kwa hiyo ninalaani na nasikitika sana kwa hilo tatizo lililojitokeza, lakini nakwambia kila jambo linalotokea lina sababu yake ya msingi. Kwa hiyo siku zote tunajaribu kujifunza kutokana na makosa, kutokana na matatizo ambayo yamejitokeza. Kwa hiyo tunachukulia ni sehemu ya funzo, tutazidi kujifunza kutokana na kamishini yetu kwa ajili ya kujenga zaidi na kuboresha zaidi. Lakini kikubwa ninachotaka kuzungumza kwamba Hassan Mwakinyo ni mwanachama wa chama chetu ambaye mimi ni mwenyekiti wao Tanzania mabondia. Kwa hiyo tutachukua nafasi kukaa nao chini zaidi na kumuelewesha na kumpa elimu zaidi, na tutaleta mrejesho kwa commission kwa ajili ya hatua nyingine ambayo inafuata zaidi. Lakini nipende kutoa tu tangazo kwa mabondia wote Tanzania. Ni wajibu na ni lazima sasa hivi imefikia wakati bondia yote lazima ajiunge na chama chake cha mabondia Tanzania. Bondia yote anaposaini mikataba yake lazima iweze kufika katika chama chake cha mabondia Tanzania, kwa sababu ya matatizo kama hayo ambayo amekuwa anapigiwa kelele kiolela, kitu ambacho sio kizuri, kinaleta tafaruku kila siku. Kwa sababu kila kitu kifanyika ndani ya utaratibu wake, haya yote matatizo yatajitokeza, kwa sababu chama ndio msemaji wa bondia, ndio mtetezi wa bondia. Lakini kila mtu mmoja anapopiga kelele kwa muda wake, kwa sababu tu alikwepa chama au alifanya tatizo lolote, ndio inaleta hii sintofahamu na kuzidi kuturudisha nyuma na kuzidi kutuharibia mchezo wetu wa boxing Tanzania. Na matokeo yake serikali itatuchoka, itakaa pembeni na mwisho wa siku tutapomoka. Hata wadhamini pia watatukimbia. Kwa niombe sana radhi kwa wadhamini Azam kwa moyo ambao wamekuwa nao na jitihada, wasikate tamaa kwa hii tatizo ambalo limejitokeza, ila tunaamini kwa sababu tuko na kamishna tutalifanyia kila kitu na kila kitu kitakaa vizuri na tutafikia uamuzi mzuri, na naamini matatizo haya hayataweza kujirudia tena. Itakuwa ni mwanzo na mwisho. Naamini Mwenyezi Mungu atatusaidia pia, na tunahitaji support yenu ndugu waandishi wa habari, kwa sababu taarifa yenu ikiwa nzuri ndivyo itavyozidi kutusafisha kwa jamii na kwa wananchi na kwa Tanzania nzima na pia hata kwa nchi za jirani, kwa sababu kama unavyojua dunia imekuwa kijiji, taarifa ndogo inafika sehemu mbalimbali. Hassan Mwakinyo sio bondia mdogo, ni bondia mkubwa. Kwa hiyo tatizo dogo linaweza limefika sehemu mbali, na wanataka kuangalia kamishna itafanya nini, wanataka kuangalia vyama vitafanya nini. Kwa hiyo tuko very serious na tunaamini kila kitu kinaenda kuwa vizuri. Kwa hiyo tunaomba radhi, mengine yote tunawachia commission, watajua nini cha kufanya. Asanteni sana.
Asante. Huyo ni mwenyekiti wa mabondia.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.